Hewani mpenzi msikilizaji kwenye redio yako 50.5 Mapenzi FM, 50.5 Mapenzi FM. Tuko na msikilizaji, karibu sana. Kipindi chetu cha leo kitahusu wapenzi au wapendanao ambao unapenda kumtumia salamu ule unayempenda. Ehe, karibu sana wapenzi wasikilizaji, tuma salamu. Okay, kuna simu inaingia hapa. Karibu sana mpenzi msikilizaji. Karibu sana msikilizaji kutoka Kigoma. Karibu sana. Karibu msikilizaji, tunakusikiliza huko hewani. Asante sana. Kwa jina anaitwa Robi, ninatokea Kigoma. Karibu sana Robi. Asante. Mimi napenda kutuma salamu kwa mpenzi wangu Yaya. Ndiyo, Yaya bwana amenifanyia maajabu sana. Yaya alikuwa ni mpenzi wangu, tumeshibana kwa shida na raha. Ndiyo, sasa Yaya amenipiga na kitu kizito. Ndiyo, Yaya bwana yeye aliniambia kwamba mdogo wake anaumwa, akaniomba hela ya matibabu. Ndiyo, sasa hela ya matibabu ilikuwa inahitajika shilingi milioni 1.5. Sasa ile milioni 1.5 akasema yeye kwamba yeye Yaya pamoja na familia wameuana uwezo wamepata shilingi 800,000. Mdogo wake alikuwa anaumwa, anauguliwa na tumbo, anatakiwa afanyiwe upasuaji wa tumbo kwa sababu nilikuwa nimemsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo wakampeleka hapa hospitali Kigoma, Kigoma mjini, wakamwambia upasuaji hauwezekani, inabidi tumhamishie Mbeya. Kwa hiyo familia ikampeleka Mbeya. Huko Mbeya kwa maelekezo yake yeye Yaya wakachanga shilingi 800,000. Kwa hiyo alikuwa amepungukiwa shilingi 700,000. Kwa hiyo akaniambia, mpenzi wangu, tuna shida ya shilingi 700,000, ijapokuwa mimi na shilingi 200,000 hapa. Ndiyo. Kwa hiyo sasa Yaya alinifanyia kitu kibaya sana. Yaya, popote ulipo, fahamu kwamba mimi niko Kigoma. Kigoma ndio mwisho wa matatizo. Ehe. Sasa huku Kigoma ni mwisho wa matatizo. Ninamtumia salamu hiyo 500,000 iliyomchangia ya matibabu ya mdogo wake, ambaye aliniambia kwamba mdogo wake baada ya kufanyiwa upasuaji amefariki. Amefariki, ndio. Na mpaka sasa sijamuona Yaya, na aliniambia akipona atanirudishia hiyo 500,000. Sasa mimi namtumia salamu kumuuliza mdogo wake amekufa, amesema amekufa, na mimi sijaona mawasiliano yake tena, na wala kwenye msiba sijakwenda. Kila nikimwambia nataka nifike Mbeya kwa ajili ya kushughulikia habari ya msiba kuleta Kigoma, ananiambia subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Na huku Kigoma alikokuwa naishi haonekani tena. Kwa hiyo mimi naona kama nimeshatapeliwa kimapenzi. Kwa hiyo mimi namtumia salamu Yaya popote pale alipo. Ninamwambia kwamba sawa, mgonjwa amekufa, na sijui kama mgonjwa alikuwa anaumwa kweli, lakini mimi niko Kigoma. Niko Kigoma huku, nitamshughulikia kwa kweli. Haiwezekani. Haya sio vizuri. Yaani mimi nimekupenda mpenzi wangu Yaya, ukanitumia kunidanganya mimi kimapenzi upate hela, kumbe umekimbilia Dar es Salaam kutafuta maisha. Huko Gongo la Mboto, sijui Yombo Vituka. Yombo Vituka yuko, kaniambia yuko sijui imeonekana Gongo la Mboto Yombo Vituka na ndugu yangu anakula maisha. Kwa hiyo ile 500,000 yangu ndo ameenda kutumia maisha huko Dar es Salaam. Mimi namtumia salamu popote ulipo Yaya, popote ulipo, salamu zikufikie hapa 50.5 Mapenzi FM, zikufikie. 500,000 yangu nirudishie, ninakupa siku 30, huo umenirudishia 500,000 yangu, la sivyo nitahusisha wazee. Kigoma ni mwisho wa reli, Kigoma ni mwisho wa reli. Nashukuru mpenzi msikilizaji, pole sana, pole sana kaka yetu wa Kigoma, pole sana. Lakini tangu umetapeliwa hiyo 500,000, kuna jitihada gani zingine ambazo umezifanya? Labda ukujua kwamba yuko Gongo la Mboto, umeshajaribu kuja, umekutana naye au umewasiliana kwenye simu? Simu yangu hapatikani, hapatikani, ameniblock. Mwambie Yaya aniblokue.
Yaya aniblokue. Nataka kuongea naye, nimwambie tu hiyo 500,000 nimemsamehe, lakini asiponipigia kwa siku 30 mimi atajua nimetoka Kigoma, na nimetoka Kigoma karibia kabisa reli hapa inapita, alafu tunaingia sehemu zingine huko nchi za watu. Asitake fanya utani na shilingi 500,000 yangu. Mimi naitaka 500,000 yangu, au anipigie simu kuniomba msamaha. Pole sana mpenzi msikilizaji, pole sana, pole sana. Mimi nakushauri msikilizaji wangu, kaka uliofikwa na majanga, samehe tu, kwa sababu haya ni maisha. Atarudi, hana pa kukimbilia. Kama kwao ni Kigoma atarudi, hata kama ameanza maisha nyumbani ni nyumbani, atarudi. Je, ulifanya mawasiliano na wazazi wake? Maana amesema alikuwa kwenye uchumba wa muda mrefu. Mawasiliano wazazi wanasemaje? Mpenzi mtangazaji, hawa wazazi wake alinionyesha wazazi wanaoishi Kigoma, niliwafuata, wakaniambia kwamba hawamfahamu huyu mtu. Nikawaambia kwamba mimi nishakuja kutambulishwa hapa. Wakasema kwamba yeye alikata anakuja kutambulisha, sisi tulikuwa hatupo, tumesafiri, huenda alikuwekea wazazi feki. Pole sana mpenzi msikilizaji. Haya mahusiano yenu yalikuwa na muda gani? Haya mahusiano yetu yalikuwa na miezi mitatu. Miezi mitatu tu. Lakini tulipendana sana. Tulipendana sana. Tulifanya kila kitu pamoja. Chai tunakunywa pamoja, chakula cha mchana pamoja, chakula cha jioni siku nyingine pamoja. Namsindikiza kutoka kwangu kwa mguu. Tunacheza hapo katikati kama fisi na fisi. Tulipendana sana. Miezi mitatu ilikuwa ni miezi ya moto. Miezi yani miezi utazani niko mbinguni. Utazani niko bustani ya Eden. Sasa amenifanyia mambo gani? Wanasema amenipiga na kitu kizito. Kweli mimi ni wakupiga kitu kizito mtoto wa Kigoma? Haiwezekani. Yaya mimi nilimpenda sana. Yaya amekimbia na 500,000 zangu. Natuma salamu kwa Yaya. Popote pale ulipo unasikiliza Mapenzi FM 50.5. Tafadhali rudisha pesa yangu au nipigie tuelewane. Tuelewane, uniombe msamaha nikusamee. Nakupa siku 30 Yaya, urudishe pesa zangu. Nashukuru mpenzi mtangazaji. Sawa, nashukuru mpenzi msikilizaji, pole sana na aliyokufika. Hii ni 50.5 Mapenzi FM. Karibu sana kuchangia, kutuma salamu. Naona ndugu yetu wa Kigoma ametuma salamu nzito. Yaya, popote ulipo Yaya, tafadhali rudi kwa mpenzi wako, mtafute kwenye simu, mpigie, mwelewane, rudisha pesa za watu, usifanye utapeli wa mapenzi. Mwelewe kaka wa watu, anajisikia vibaya, umemchanganya vibaya sana, umemchanganya mno. Mrudishie pesa zake. Karibu sana wasikilizaji wengine, bado tuko kwenye line. Mapenzi FM 50.5. Karibu sana.